Katika Kristo, tuko katika mwezi ambamo tunamheshimu kwa namna ya pekee Mama Maria. Ni mwezi wa misioni, ni mwezi mimi naweza nikasema niongezee tena wenu nyinyi akina mama, katika maana hiyo kwamba huyu mama yetu Maria ambaye tunamheshimu kwa namna ya pekee katika mwezi huu, ningependa nanyi kwenu awe ni mfano, mfano wa kuishi kama akina mama mkifuata nyayo zake, lakini wakati ule ule ni mfano kwenu wa yeye huyo ambaye aliamini na kwa kuamini kwake baadaye akaja kulifanya hilo la kumleta huyo mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye yeye leo anatukutanisha sote hapa. Singelikuwa ni Ukristo huo, inawezekana labda leo tusingelikuwa hapa. Ndugu zangu, ni mwezi ambamo tunaalikwa kusali, tusali zaidi tukiwa na nia mbalimbali, malengo mbalimbali ambayo nitayataja kwa kifupi tu. Lengo la kwanza ni hilo la kukuza hiyo kazi ya uinjilishaji ambayo mimi naweza nikasema kwamba huyo Mama Maria ambaye nimesema kwamba tunamheshimu kwa namna ya pekee na nyinyi tumfuate mfano wake na mko mnaofuata mfano wake, yeye huyo kupitia kwake ndiye kamleta huyo Mwokozi ambaye yeye ndiye alikuwa misionari wa kwanza kwa wote. Mama Maria unaweza kusema vile na misionari wa pekee kabisa ambaye sisi tunamfuata ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ni mwezi ambamo tunaomba na kusali ili kazi hiyo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituachia iweze kuendelea. Kumbe tunaposali kwa ajili hiyo, tunasali vile vile kwamba hao ambao aliwaacha waje kuiendeleza hiyo kazi. Kwanza tunasali kwamba waje wawepo, ndio tuwazae hao vijana ambao baadaye watakuja kujitoa waweze kufuata nyayo za huyo ambaye ndio tunamsema ndiye mwinjilishaji mkuu, ndiye misionari mkuu Bwana wetu Yesu Kristo, na waje kuifanya kazi hiyo. Kumbe tunasali kwa ajili ya miito. Hicho ndo leo mnakuja ukifanya hapa, na hamkusali tu, hamji hapa kusali tu mkimwomba Mwenyezi Mungu ili miito hiyo ya hawa wanaokuja kuwa wachungaji iongezeke. Mmekuja vile vile kufanya tofauti na hilo la kusali. Pamoja na kusali, mnataka muwezeshe hiyo miito ambayo inakuwa. Tunaposali nataka kuwezesha hiyo miito leo kwa namna ya pekee, tunasali tukiombea hao ambao tayari wamejitoa ili wafanye kazi hiyo ya uinjilishaji kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, misionari mkuu ambaye anatuita sote tutembee tukifuata nyayo zake na tukitaka kufanya kama yeye alivyofanya. Ndio hayo ambayo ametajwa leo hapa. Tunamwombea kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu hili Katoliki la Tabora, Mheshimiwa Paulo Ruzoka, ambaye kama tulivyoambiwa tangu mwaka huo tarehe hiyo ya 20 Julai 1975 aliwekewa mikono na akawa mchungaji padre, na mwaka kesho anaadhimisha hiyo miaka 50 akimshukuru Mwenyezi Mungu, tukimshukuru pamoja naye kwa hayo mema aliyomtendea kwa miaka yote hiyo 50. Naomba tumpigie makofi. Ni hiyo miito ambayo mnaiombea, lakini kuna na hao wengine ambao Na wao tuliwaombea na mliwaombea na mnaendelea kuwaombea. Mapadri ambao leo umekuja hapa seminarini, wao walikuwa hapa seminarini. Padri Felix mheshimiwa pamoja na mheshimiwa Padri Toy Arnold, ambao nao tuliwaombea, ndiyo tunawaombea na tunaendelea kuwaombea kwa kazi hiyo aliyoifanya kufuata nyayo za Bwana wetu huyo Yesu Kristo, zidi kusema misionari mkuu, na wao wakitaka wawe wamisionari kwa mfano wake yeye mwenyewe huyu mchungaji mkuu. Kumbe tunasali kwa ajili ya mito hiyo ikue, lakini tunasali kuwaombea hawa ambao tayari wako kazini na wamezifanya kazi hizo na bado wako wanazifanya kazi hizo, na tunapenda tuwaombee, tuwape nguvu hiyo kwa sala zetu ili waendelee kufanya hayo yaliyo mema. Hatuishii hapo, tunasali leo tarehe 14 kama unafahamu mwezi wa 10. Leo katika taifa letu la Tanzania tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 25 tangu ametutoka. Wenzetu wa Tanzania ambao wanafanya hilo la kumwombea huyo pamoja na kuyakumbuka mengi aliyofanya wako huko Mwanza, sisi tukiwa hapa Tabora, na sisi hatuna budi kuendelea kumwombea kwa namna pekee mchakato huo ambao upo tayari kwa kutaka kumfanya na atambulike na atangazwe kuwa mwenye heri, baadaye kadiri ya Mungu na mapenzi yake aweze kumuona akiwekwa kupandishwa katika heshima za altare na kuwa mtakatifu. Hayo ndiyo tunayaomba leo katika kazi hiyo ya kusali, kama nilivyosema, katika mwezi huu tunapoalikwa kusali. Pamoja na kusali, ndugu zangu, katika mwezi huu wa 10 tunaalikwa kujitolea kwa tayari kutoa yale ambayo tunakuwa nayo, ili kwamba hiyo kazi ya uinjilishaji iendelee kwa majitoleo yetu. Sali ndiyo, lakini tunaalikwa tujitolee vile vile, kwa sababu kusali tu haitoshi, tunapaswa kuwezesha hiyo kazi ya uinjilishaji. Hilo limewekwa vizuri sana katika maandiko matakatifu ambayo tunayasikia leo, hilo la kuwezesha na kusali kumo, lakini la kuwezesha. Tumesikia kwanza kutoka katika somo la kwanza hilo, Wafalme wa Kwanza, wanapomtaja huyo mjane ambaye alikuja kumsaidia huyo mpelekwa wa Mungu, kama hao tunawaombea sasa wanakuja kuwapeleka wa Mungu, na hao tayari wamekuwa wamepelekwa wa Mungu, wachungaji ndio manabii, hao ndio wachungaji. Pamoja na kuombea, lakini tunataka tuwawezeshe. Huyo Eliya ambaye baada ya matatizo ya wafalme wa Israeli, Ahabu aliyofanya huyo na huyo aliyemdanganya Yezebeli, mwanamke huyo ambaye alimletea hiyo miungu wa Samaria. Mungu anaamua sasa kuwadabisha hao. Adhabu anaipata ni njaa kuu inaingia huko, mvua hazinyeshi. Eliya akiwa huko anajaribu kuwaongoa hao, hawamsikilizi, lakini hachoki, anasali, hachoki. Njaa inamkuta, anayekuja kumsaidia ni huyo mama, kama tulivyosikia, aliyekuwa hana kitu, hana mkate wale wanaotafuta, hana maji, ana unga tulio kwenye pipa lake hilo.
Sema tukautumia unga, basi ndio leo mwisho kupika na mtoto wangu tunakula, basi tunakwenda, ndio mwisho wetu. Lakini mtu wa Mungu kwa sala zake, yeye huyo ambaye nabii bado anakuja kuifanya kazi ya Mungu, akamuimarisha huyu mama na kila alichokuwa nacho, unga huo na hayo mafuta kidogo yakaja kuongezeka zaidi. Nguvu ya Mungu inafanya kazi hapo. Lakini amemwezesha nani? Ni huyu mama anamwezesha huyo. Angeweza kusema ondoka kwangu hapa, nenda, akafariki huko ambako angemwacha aende huko, lakini hakuwa hivyo, akamkaribisha kwake na kweli akafanya hivyo, naye Eliya akamhakikishia kwamba mambo yatakuwa, na kweli yalikuwa mazuri. Unga haukwisha kwenye pipa lile, mafuta yazidi kuongezeka siku hata siku. Hayo ndio na sisi tunaalikwa tuyafanye. Ndugu zangu akina mama, ni nzuri leo huyu mama mjane awe mfano kwetu sisi, na ameshakuwa mfano, na hakika naamini nanyi mko mnafuata nyayo za hao ambao wameyafanya hayo, sio tu kusali, bali kuwezesha hiyo kazi ya uinjilishaji kwa kujitolea. Hilo hilo ambalo walifanya hao tuliowasikia kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi, anapowataja hao wa Makedonia ambao walimsaidia, lakini anawataja hao wa Filipi ambao nao walifanya hiyo kazi ya kumsaidia na kumwezesha ili aweze kuifanya hiyo kazi ya Mungu, jinsi walivyompelekea vitu hata alipokuwa huko Tesalonike walienda wakamsaidia. Sasa anawashukuru kwa hayo yote walioyafanya. Hao wote ni mfano kwetu sisi, na hakika mko mnafuata nyayo zao nyinyi ambao leo mmekuja hapa na mnataka mkionyeshe hicho cha kujitolea ili kazi ya Mungu iendelee. Na tukafanya hivyo, basi tunasikia hiyo sauti ya Mungu kupitia kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo inayotualika tuyatende hayo ambayo kweli ndiyo ya upendo. Hayo tunayafanya, hayo aliyofanya kina mama huyo mjane, hayo aliyofanya hao wa Filipi au wale wa Makedonia, wahudumia hao watendakazi. Ndio hayo ambayo leo yanawekwa kifupi sana katika hilo simulizi la hukumu ya mwisho. Hatutadaiwa ni sala ngapi tumezisali sisi, haitoshi tu sala, tutadaiwa na tutaomba tuseme ni upendo wa namna gani ambao tumeonyesha, tumeuweka katika ulimwengu huu ambapo tunaishi. Huyu aliyekuwa na njaa kama Eliya, kama watumishi wengine, kama sisi tunavyokuwa na njaa, nyinyi wenyewe mnavyokuwa na njaa, tumewalisha hawa ambao walihitaji, wakiwa wagonjwa, wakiwa kifungoni, tumewaendea, tukawatembelea, tukawajulia hali. Nawashukuru sana nyinyi mmewatembelea leo, nataka kuwajulia hali. Hayo ndio itakuja kuulizwa, sio ulipiga rozari zako mara ngapi wewe mwezi huu wa Bikira Maria? Sio mimi nimesali mara 7, mara 8, mara 9. Ikusukume ndio ni nzuri, lakini sio mwisho. Fanya mengine ambayo wewe na mimi kama tutafanya kama ambavyo mko mnayafanya, basi Mwenyezi Mungu atasema katika hukumu hiyo ya mwisho, njooni kwangu sasa nyinyi mkaurithi huo ufalme wa milele, huko kwenye furaha isiyo na mwisho, huko ambako sote yabidi sasa tujiandae. Tukiyafanya hayo ya kutuunganisha sisi pamoja na Mungu, sisi pamoja na ndugu zetu, lakini kwa namna ya pekee tukiyatenda hayo ambayo kwayo yatakuja sasa kutupeleka Kwenye uzima huo wa milele na si katika adhabu ya milele. Tumwombe Mungu Mwenyezi atusaidie yote haya tunayofanya yalenge hilo. Ndiyo, tuombee hao ambao tunataka waje kuendeleza kazi ya Kristo, tuwasaidie hao pamoja na wengine wote. Leo tunazungumzia hao wanaokuja kufanya kazi ya Kristo, lakini tujue kabisa kwamba kwa hayo matendo mema atakayatenda, haya ambayo ndio mko mnayafanya, hakika Mungu yu pamoja nasi na atakuwa nasi. Na kwa namna hiyo, na hasa nyinyi akina mama, mkimfuata au mkifuata mfano huyo wa Mama Maria ambaye kwenu ni mfano wa pekee, basi kwa hakika huko alikokuwa malkia, nanyi mtafika huko na mwe malkia. Na tulitafute hilo, na Mungu ashukuriwe na nyinyi mshukuriwe katika yote. Amina.